Katika ulimwengu huu, hakika zile dalili tunapata na mambo yanayoendelea katika dunia hii, tunaona ni kwamba ukweli dalili za kuja kwa Yesu Kristo zimekaribia. Na kwa sababu ya kuona hayo mambo mengi sana na mengine ya kuvunja moyo, nimepatwa na msukumo wa kutengeneza shairi. Mada yake ama kichwa ukitaka ni siku za mwisho. Karibu. Leo ni tarehe 30, mwezi wake ni wa 10. Kwa neema yake Mungu kakuwezesha kufika hapo. Anao mpango mwema kuyahusu maisha yako. Sikawie ndugu yangu, upokee muujiza wako. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Tukiangalia kioo chetu Biblia, kitabu Timotheo wa pili, mlango wake ni wa 3. Kwa yale tunayoyaona vile vile kuyasikia, sina budi kusema hakika ni siku za mwisho. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Kitu gani ndugu yangu kinachokufanya usiokoke? Sinijibu mie, jijibu kimoyomoyo. Shetani anajua muda wake ni mfupi, anawatafuta wenzake milele angamie nao. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa. Sawa sawa, mambo yaliendelea vile vile siku za leo. Takuwa siku ya kilio kwa walodharau neno la Mungu. Milele watateseka kwenye moto wa jehanamu. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Takuwa wapi siku ya mwisho atakaporudi Bwana Yesu? Chaguo ni lako, chagua utakalo kumpokea Bwana Yesu kuwa hai milele. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Kilele nimefika, mwenye sikio asikie, sijifanye moyo mgumu, twaishi siku za neema. Mkaribishe Bwana Yesu kwa maisha yako yote. Baadaye sije kusema I wish I knew. Fanya imahima uokoke siku ya leo. Asante.